Leo ni Jumatatu Mei 30 mwaka 2022, siku nzuri kabisa tunakutana kunako rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Nikukumbushe, tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Tunaanza rukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni Tanzania hakuna nchi ipo salama ugaidi, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika wabunge walalamikia mlolongo msamaha parole, habari ni katika ukurasa wa 2. ACT Wazalendo yapendekeza vigezo ruzuku vyama vya siasa, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Warioba ashauri utafiti mimea ya mafuta ya kupikia, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika Membe arudi CCM atoa ya moyoni. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. CCM yataka ulinzi miundombinu maji, yahimiza sensa, habari katika ukurasa wa 2. Moto wateketeza nyumba da 11 wakosa makazi, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Habari Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumatatu ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wahama nyumba kupisha ukahaba. Biashara ya ukahaba imevamia kwa kasi baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam na kusababisha kero na adha kubwa katika makazi ya watu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika mapya ibuka sakata la NCCR mageuzi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika tuhuma za Gambo ngoma nzito, wanane wahojiwa na TAKUKURU. Idadi ya vigogo wanaohojiwa jijini Arusha kuhusu tuhuma za matumizi mabaya ya fedha za umma imezidi kuongezeka. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Membe apewa kadi mpya afunguka, habari ni katika ukurasa wa 3. Anayedaiwa kuwa teleza auawa Arusha, habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika alikopita Ndimara ahadi kutoa tuzo ya maisha katika uandishi, habari ni katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sheria ya vyama vya siasa ACT ya tema cheshe ni katika mabadiliko ya sheria, yataka msajili wa vyama asiwe na kinga kutoburutwa mahakamani. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika msako wa RC waibua mazito, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika katibu mkuu awaanika wanaoichafua TALGWU, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika ziara ya shaka ya mng'oa meneja stendi ya Magufuli, habari katika ukurasa wa 4. Putin aonya Ufaransa Ujerumani kuipatia Ukraine silaha, habari ni katika ukurasa wa 19. Uwezo wa kibiashara kwa Tanzania wazidi kujengwa, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake mbele, hoja 25 za mabadiliko ya sheria vyama vya siasa ACT yataka usajili wa vyama ufanywe na tume huru. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini gazeti Nipashe limeandika mume akimbia akidaiwa kumuua mke kwa risasi, habari ni katika ukurasa wa 2. Wabunge wahamaki vitendo vya ukatili kingono kushamiri, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika mtuhumiwa ubakaji auawa na wananchi wenye hasira kali, habari ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe katika habari za michezo na burudani Limeandika Klopp msihofu, tutakuwa kwenye fainali ijayo UEFA. Habari ni katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Fei Toto anika udhaifu wa Simba, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele ni kashfa polisi, askari adaiwa kutesa kumpasua korodani mwanachuo, alazwa ICU, mtuhumiwa sajini ashikiliwa mahabusu. Habari ni katika ukurasa wa 4. Maburungutu ya JPM yampa ukakasi CAG, habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Membe kuwa mbunge wa chini chini, habari ni katika ukurasa wa 6. Mapya yaibuka NCCR mageuzi, picha ya Rais Samia yatumika vibaya, visa vya mapenzi ushirikina vyahusishwa, habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika hatuhami Ngorongoro, tutailinda tutahifadhi, habari ni katika ukurasa wa 3. Wananchi Arusha waua mbakaji teleza, habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika Coastal Union mikononi mwa Yanga, habari ni katika ukurasa wa 29 wa gazeti Raia Mwema. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tanzania Daima lenyewe Jumatatu ya leo limeandika kikosi kazi cha Rais Samia mtegoni, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Tanzania Daima limeandika ACT jeshi la polisi lifungwe mikono, habari ni katika ukurasa wa 4. Serikali yafafanua kikokotoo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Tanzania Daima. Lakini pia Tanzania Daima limeandika Lissu Lema wa mzonga msajili, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mkakati wa kumng'oa Mbatia wafichuka, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Tanzania Daima limeandika watatu mbaroni kwa kumchinja mwenzao, habari ni katika ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika Zaipuna mtendaji bora kibenki Afrika, habari ni katika ukurasa wa 22. Kituo cha mabasi kujengwa Tunduma, habari katika ukurasa wa 17. Mo Dewji awagawa Simba, habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti Tanzania Daima Jumatatu ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Daima. Mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake mbele ni mapinduzi nishati. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Chongolo awapa na saa wachimbaji madini, habari ni katika ukurasa wa pili. Uhuru Jumatatu ya leo limeandika Membe hatua ya moyoni akirejea CCM, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Bugehiamu asisitiza uwekezaji somo la hisabati, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika serikali yapiga marufuku utolewaji wa fomu namba 2C, habari ni katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika jela miaka 20 kwa kuzini na bintie, habari ni katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika China kuimarisha uhusiano wa kihistoria na Zanzibar, habari ni katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika mume adaiwa kumuua mke kwa risasi Mwanza, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni katibu alalamika kufumuliwa mshono na genge la Mbatia, ajipanga kuwafikisha katika vyombo vya sheria wale waliomnyanyasa kijinsia hadi mshono wake kufumuka. Amtaka Mbatia arejeshe funguo za ofisi, kinyume chake sheria itatumika. Habari ni katika ukurasa wa 4. Shaka waonya madiwani wa CCM wasibweteke. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika wenye ulemavu wataka miongozo ya sheria kupata huduma za afya bure. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika Membe afunguka kurejea kwake CCM, aeleza sababu zilizomsukuma kurudi kundini, ampongeza na kumshukuru Rais Samia. Nape amtaja namna alivyomsaidia safari yake ya siasa kutwaa jimbo hilo. Shaka aongoza mapokezi yake ya kishindo na kumkabidhi kadi. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika changamoto ya upungufu wa dawa yaenda kuwa historia. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo Na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Nabi Kiboko andika alivyoipasua Simba, atambia mbinu zake, amtaja Makambo. Habari ni katika ukurasa wa pili. Gazeti Mwanaspoti limeandika Simba yaanza kufumua timu, kumshusha striker wa Serie A Pablo, ndo hivyo tena. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika fainali ASFC ni Yanga na Costa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo yakiwa ni penalti 5 Azam, penalti 6 Coastal Union. Man United yamtaka N'Golo Kante. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Senzo ubingwa usingenoga bila kuwapiga. Habari ni katika ukurasa wa tatu. Fei Toto ulimshuti balaa. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti Jumatatu ya leo limeandika TPL leo Jumatatu, Polisi versus Biashara United saa 10 kamili jioni. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni kunako gazeti Champion Jumatatu ya leo, lenyewe limeandika exclusive, Pablo akalia kuti kavu, Simba yaanza mazungumzo na kocha Morocco, aliwahi kufundisha Raja Casablanca, Pablo afunguka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika rasmi Morrison aga Simba, ataja sababu. Habari katika kurasa za ndani. Nabi atamba subirini Yanga hii bado kidogo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Coastal yaifuata Yanga fainali FA. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Lakini pia Champion limeandika Fei Toto ataja siri ya bao lake versus Simba. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Champion Jumatatu leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shekhani Mzaina, asante kwa kutuchagua.